Usihangaikia ya dunia, yote hayo ni mapito. Hey.
It's KZ on the beat.
Sio fresh. Sio fresh. Sio fresh. Haiwezi kuwa fresh. Sio fresh. Sio fresh. Sio fresh. Haiwezi kuwa fresh. Mkristo kupenda mikalango, kutongoza bila hata mipango, kuishi maisha ya uwanga, kujichafua mwili kwa kupaka mkorogo, kufananisha mwanamke na sabuni, kutokuacha tabia za uhuni, kujifanya mtakatifu kanisani, kumbe huku nje wewe ni zaidi ya shetani. Oh, tabia zako na mwenendo wako ndio vinafanya Mungu awe mbali nawe. Ingilikuwa vema uviache mapema, ili kesho usije ukajuta baadaye. Naona natafuta uadui kati yako wewe na Mungu. Hivi kweli wewe haujui kuwa mwili wako ni hekalu la Mungu? Tunajua wewe ni kiongozi wa kwaya, ila tatizo we unagahaya. Dada zetu wote umemaliza kwa kuwadanganya na kuwatelekeza. Tunajua wewe ni muombaji, tena ni Mungu aliyekupa hicho kipaji, ila tatizo wewe una roho mbaya, umejawa na wivu ndani mwako, sio fresh. Sio fresh. Sio fresh. Sio fresh. Haiwezi kuwa fresh. Sio fresh. Sio fresh. Sio fresh. Haiwezi kuwa fresh. Mungu kakutuma uokoe watu, ila leo unapigania sadaka. Maneno nayohubiri na matendo nayofanya kwa kweli vifanani kabisa. Hivi ni nani aliyewaroga mpaka leo hii muwe hivi? Mnapoteza watu, mnapoteza nafsi kisa pesa, hivyo vimakaratasi. Unaimba gospel ila inspiration yako ni bangi. Eti umeokoka ila ni wa kwanza kwa kupenda mitungi. Una miaka zaidi ya 20 ila bado unaishi kwa wazazi. Unawaomba mpaka na sabuni, unashindwa ndugu kutafuta kazi. Fungua macho kijana, usipoteze muda kwa mambo soko na maana. Kuvunja mifupa ungali bado kijana. Acha huu ya ujinga, simama wewe pambana. Wanaomshauri Yasini atembee na wanawake ovyo ovyo kama wao watakuwa wa kwanza kumkimbia wakati atakapopiga bao. Mkristo, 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 hivi hujui ya dunia ni mapito? Unakoelekea sio pazuri, huko unaelekea kwenye jiko la moto. Kutumikia mabwana wawili, eti Mungu mchange na mali, kuendekeza tamaa za mwili, kudanganya watu kuliko kusema kweli.